Kwanza sasa hivi tunataka sisi TRA twende tukafute huu ufalme waliokuwa nazo hizi timu za Kariakoo. Yaani TRA ndo tunataka tufanye hicho kitu. Tunataka tufute ule ufalme waliokuwa nao. Mambo ya kusema oh, ukutana na Simba akiwa kwake mnyama mkali, ukutana suna Yanga, wapi? Hakuna cha ukikutana na nani wala cha nani. Yaani sasa hivi TRA tunataka tukisimama ili Watanzania wasema yes, hii hapa ni timu ya walipa kodi ambayo ipo. Na after all Simba Yanga wote ni walipa kodi. Kwa hiyo na wao pia ni sehemu ya kuisapoti timu ya TRA, kwa sababu tukizungumza TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi wote, wakiwemo Simba, Yanga, Azam, Namungo, KMC na timu nyingine zote. Hao wote hao ni Watanzania na ni walipa kodi. Kwa hiyo wote hao wanatakiwa kusimama imara. Sasa na sisi tudhihirishe hilo, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshajidhihirisha. Tunataka tuongeze zaidi, ni kwamba tunataka tukafute. Yaani hakuna mtu TRA. Sasa hivi nataka waandishi wa habari mkiwa mnaiona TRA hii hapa, mic hizi nyingi zinaikimbilia TRA. So unakuja na mic moja, hapana, tunataka yani kila mtu sasa hivi tunataka yani mtu akikaa akisema TRA inacheza mnasema yes. Kesho kuna kwenda kupigwa. Basi mliona mechi tarehe 18? Bato lilikuwa bato kweli. Yaani mpira ulikuwa mpira. Yaani wamepigwa mpira mpaka mchezaji anataka kumvuta shati mchezaji wetu. Anamwambia bwana usiende, rudi, rudi usiende. Lakini mwanangu alikaza, alikaza mpaka mwisho. Kwa hiyo hiyo ndo TRA United Sports Club, timu ya Watanzania wote, timu ya walipa kodi wote. Na sisi tunataka Watanzania wafurahi. Yaani nikisimama nikisema TRA United Sports Club, timu ya Watanzania, timu ya walipa kodi, kila mtu anasema hii timu yetu. Na lazima ifike wakati sasa hivi mashabiki wengi tushasomba watu wote huko wa Simba na Yanga wote. Sasa hivi wote ni mashabiki wakubwa wa timu ya TRA. Kwa hiyo tunataka yani Afrika nzima, dunia nzima isapoti timu ya mamlaka ya mapato Tanzania. We, timu ya mamlaka sio timu ya kusema eti sasa hivi itakuwa inamuogopa nani? Hapana, hakuna tunayemuogopa, ila tutamheshimu kwa sababu ni mpinzani, tunakutana naye, tutamheshimu kama kawaida. Lakini once inapofika dakika zile 90 za pale uwanjani, lazima timu ya mamlaka iende mbele ikiwa na matokeo mazuri. Yaani kesho tunataka uwanjani pale mtakutana na jezi za TRA. Yaani Simba zitakuwa zinahesabika. Na mashabiki wa Simba kesho mkija vaeni jezi za TRA, msivae jezi za Simba. Vaeni jezi za TRA ili mkifika pale tukisema TRA ameshinda watu wote mnashangilia. Inatokea ni nembo TRA na mabango ya TRA. Kwa hiyo karibuni sana kesho Meja Isamuhyo.
Kumkosa mchezaji kama Mzamiru kwenye mchezo wenu wa kesho, pengine kuna kitu ambacho
So Mzamiru hata Chamu pia hatakuwepo.
Basi hiyo
Sasa sisi bwana kwenye timu yetu ukimkosa Alinganzi, ukimkosa Su Nasir, hakuna gepo utaliona. Kwa sababu wachezaji wote ambao wamesajiliwa na timu, si tulisajili wachezaji bora. Sisi sio kama timu nyingine mchezaji mmoja yupo anaanza kulia, oh majeruhi yanatusumbua ndio maana si nini. Wewe sisi sio madaktari. Si unaelewa? Sisi sio madaktari. Kwa hiyo sisi TRA kwenye timu yetu hata tukimkosa nani, ndio maana ya kuwa timu kubwa barani Afrika. Ukiwa timu kubwa ukimkosa key player wako wawili watatu, kuna key player wapo. Wewe huwezi kuwa timu eti key player kwenye timu yako ni mchezaji mmoja, akiwa hayupo ni shida. Yaani mimi nazungumzia wewe umeniuliza tunamkosa Mzamiru na Chamu, nimekwambia pia na Chamu pia hatakuwepo, sababu Chamu ni mchezaji ambaye tumechukua kwa mkopo kutoka Simba. So far hawezi kucheza. Si ndio? Ukiacha Mzamiru kutokuwa na kadi nyekundu, automatically tu pia kwenye mechi ya kesho alikuwa hasingecheza. Kwa sasa ndio unakuja hapo, hii inakupa defense mechanism kwamba sisi TRA hata angekuwa hayupo nani. Yaani sisi ukimtoa Monome golikipa akidaka Fikirini fresh. Akidaka Kaiser John fresh. Si unaelewa? Yaani sasa hivi tuna wachezaji wawili hawapo. Adamu Adamu hayupo, Lusajo Mwaikenda hayupo. Lakini angalia timu ina perform na wale ni wachezaji wazuri, wale wana changamoto za majeraha. Kuna Hirika hayupo. Lakini angalia timu iko vizuri. Kwa hiyo sisi hata kama akiwa nani hayupo, si timu yetu maidia, huwezi kunikuta msemaji nakosa kabisa mpaka nuru. Yaani nakonda kabisa, napungua na kilo, nakaa nanungunika hivi. Eti oh, Amonome kesho hayupo, sio Mzamiru wachezi, sijui nani hayupo, mimi kesho sijui itakuwa hivi. TRA hiyo kitu maidia kwetu hakuna. Mimi sijui. Mimi sijui. Na maana mimi msemaji nanenepa tu kila siku. Napendeza tu. Sikosi nuru na wala sikondi na wala sikosi maneno ya kuzungumza kwenye press mpaka nafikia naanza kuwasema wachezaji wa timu pinzani. Si unaelewa eh?
Kwa hiyo unaniona kabisa niko comfortable. Sina chuki, sina majungu, sina sununu. Kwa hiyo unajua ukiwa na chuki, ukiwa na majungu, ukiwa na sununu, abadan huwezi kupendeza. Hata wewe unalipwa milioni 10. Yaani uso wako utaonekana wa kizee wa kizee tu. Hautonenepa na utakosa, yani hutonenepa, yani wewe utabaki hivi hivi. Lakini mimi Christina sina roho mbaya. Ushaelewa? Na appreciate kila mtu, sawa eh? Kwa hiyo mimi ambacho nataka tu niwaambie ndugu zangu, kesho twendeni mkashuhudie pasi risiti, pasi makadirio, pasi kodi, pasi mapato, pasi kila kitu, pasi Idras. Twende tukafunge kesho Simba Sports Club. Wanafungika weupe. Nimetazama mechi ya Simba na Pamba juzi. Weupe kabisa. Na mimi wale nilianza kwa sababu nilikuwa na ratiba nao battle, yani back to back. Nilianza kuwafuatilia kuanzia dabi. Nikaangalia nikasema weupe tunawamudu. Na mwenzake kwa tukaona tunamudu. Na huyu pia wa kesho tunamudu na yeye pia. Kwa hiyo sisi tumecheza na hatulalamiki kuhusu ratiba. Tumecheza tarehe 18, 19 tumekuja Dar es Salaam, leo 20 tumefanya press, kesho leo 20 ngapi? 21, si ndio? Ehe, kesho 22 tunaingia wapi? Tunaingia uwanjani. Hatusemi sijui tumetoka kucheza mechi ngumu, si tumesafiri. Lakini pia kingine, tunakwenda kwenye mechi ambayo ni nzuri. Hatimaye sasa tunakwenda kukutana. Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama. Simba kusitokee kisingizio tena, kwa sababu huku tunajua mvua hainyeshi sio kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kesho timu zote mbili zitaamka vizuri. Kwa hiyo baada ya tarehe 20, tarehe 30, tarehe 14, hatimaye sasa TRA tumeamua kuwafuata wenyewe Simba huku kwao ili tuone sasa na huku itakuwaje. Kwa hiyo ninachopenda kuambia, ile burudani ambayo mliipata tarehe 18 ya pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira Idras, pira mashine FD litakuwa zaidi katika mechi ya kesho. Na sisi TRA kusema kweli hatunaga show mbovu. Yaani hatuna show mbovu. Show. Tukienda kukipiga tunakwenda kukipiga haswa. Na tunahitaji tutengeneze historia kwamba TRA ndo timu namba 1 barani Afrika ambayo imeweza kuwapiga ama kuwapiga hawa vigogo. Yule wa tarehe 18 tulimpa kipigo chake, na bahati nzuri siku ile alikolalia na ndiko anatakiwa alale ubavu ule ule siku zote anapokutana na sisi. Lakini kwa kesho hatutokuwa na mswalie mtume. Tuliumia sisi kusare dhidi ya Yanga, na ndio maana Yanga walishangilia. Sasa sijajua kesho au watashangilia na wao ama watalia uwanjani. Kwa hiyo niwaalike, sisi TRA tupo nyumbani kiuhalisia, lakini tupo ugenini kikanuni. Ukija hapa Dar es Salaam hapa wote ni walipa kodi, wote ni Watanzania, sawa eh? Kwa hiyo kesho, pamoja na kwamba mechi Simba ndiyo yuko mwenyeji, lakini mimi natumia nafasi hii kualika walipa kodi wote, Watanzania wote, wadau wote wa mpira wa miguu, tukutane uwanja wa Meja Isamuhyo. Na huu mwezi wa tatu tunakwenda kumaliza sisi TRA, ni mwezi wa kwetu, ni mwezi ambao tunakwenda Watanzania tunakwenda kulipa kodi ya awamu ya kwanza kwa mwaka 2026. Kwa hiyo walipa kodi wote wa Dar es Salaam na viunga vyake mkoa wa Pwani, ninawaalika kesho Meja Jenerali Isamuhyo, njooni mshuhudie namna ambavyo Simba alivyotulia, yani alivyokuwa anatukwepa kwepa, ambavyo amekimbia kimbia. Sasa mwisho wa siku tunakwenda kumfunga kwenye himaya yake. Na hii sitanii, siongei kwa kusherehesha, naongea uhalisia kwamba kesho tunakwenda kumfunga Simba Sports Club nyumbani kwake. Msimu uliopita tuliwahi kumpiga Kurwa nyumbani kwake, Yanga pale Chamazi, wakati anatumia uwanja wa Chamazi goli 3. Kwa hiyo this time pia tunahitaji tukamfunge pale kwao, alafu mechi ya marudiano tutakwenda kupanga mambo mengine, tutaona kama tumefunga kwake, akija kule kwetu tunamwambia tunaweza tukampa nafasi ya kwenda kushuhudia utalii, maanake mkoa wa Arusha ni mkoa ambao ni mahususi kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo atakapokuja kucheza na sisi tutakuwa tumemfunga, akija kule anatalii kwanza, alafu tunakwenda kumfunga kama ambavyo tutafanya siku ya kesho. Kwa hiyo karibuni sana kesho Meja Jenerali Isamuhyo. Maswali?